Nyie ambao mmekimbiwa na wazazi wenu, mna tabia sana ya kunung'unika na kulaumu. Au nyie mliofiwa na wazazi wenu bado mapema, mna tabia sana kunung'unika na kujiona kama vile mmekosea sana. Haujakosea. Mungu angeweza kumkipu mpaka leo. Mungu angeweza kumfanya akawa katikati yenu mpaka leo. Swala kujiuliza, kwa nini ameruhusu? Acha kubaki hapo. Ukibaki hapo utatengeneza kukata tamaa. Ulishamwonaga mtu aliyekata tamaa? Hata angalia anavovaa. Yaani ni binti hata kujipaka ako kalipustiki tu anao anapoteza muda. Ni binti hata kutafuta tu kanguo kake kazuri avae kana komshepu vizuri, anaona ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mbaya kukata tamaa. Bora uiache hiyo hofu tu ikae, lakini usifikie hatua ya kukata tamaa. Aliyekata tamaa hata ukimpa chakula hajisikii kama anashiba. Aliyekata tamaa hata akiwa na hela hawezi kula vizuri. Aliyekata tamaa hata akiwa na kazi nzuri hawezi kufanya kazi ofisini vizuri. Aliyekata tamaa wanaomzunguka wote wanamjua huyu ana changamoto. Imagine changamoto zako wanazijua watu wote. Yaani mtu yote akikuona in the first place anasema huyu ana shida. Anajua wewe unamfahamu, anamfuata eti mchungaji yako ni ana shida gani? Ana shida gani? Wewe mdogo wake upo karibu sana, ana shida gani? Unasema, kwani umeonaje? Ah, wewe niambie tu ana changamoto. Amekuona tu usoni anajua yule ana changamoto. Sasa kwani unawapa watu faida? Amen. Inuka, jikungute mavumbi, songa mbele. Anasema jikungute, jipake mafuta yako na usonge mbele. Kuwa down si wa kwanza. Alikuwa down Elia aliyeita moto ukalamba sadaka. Alikuwa down Elia aliyeita mvua ikanyesha. Alikuwa down Elia aliyewaua mabali 450. So Elia tu alikuwa Yesu karibu na mauti, alikimbia mlimani kwenda kuomba, akalia na machozi, ikiwezekana kikombe kisinipate. Nini maana yake? Hali za kuwa down ni hali ya kawaida ya mwanadamu yoyote. Utapitia vipindi vya kuwa down. Jitie moyo, maana unaweza. Ni yeye alitenda jana, yeye alitenda juzi, hata leo aweza kutenda tena, maana ana mustakabali mzima wa maisha yako. Anakwambia tulia hapa, tafakari pamoja na mimi, nitakuletea chakula, mkate uliookwa, nitakuletea maji katika gudulia, hata patakapokuwa hakuna watu nitaalika malaika zangu. Mwambie Bwana, sikia, huyu malaika uliyemtuma naomba sasa anitie nguvu. Huyo malaika alimtia Yesu nguvu. Yesu akainuka, akajua msalabani nitakwenda na ushindi nitapata. Hata wewe msalabani utakwenda na ushindi utapata. Mwambie malaika anitie nguvu, maana kikombe hichi ni cha kwangu na sina wa kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Acha kubaki hapo ulipoketi. Safari bado ni ndefu. Kuna maelekezo kadha hujayasikia bado. Acha kuketi hapo chini kwa sababu ya maneno yao. Walisema na tuone. Sikia, tuone ni sawa na hiyo wanasema kesho nita tuone pia, na yenyewe ni neno litakalokuja baadaye. Kwa jina la Yesu halitatokea. Kwa jina la Yesu hawatafanikiwa. Waambie hawa wanaosema tuone, watakuona ukienda ng'ambo ya pili, watakuona umevuka tena, watakuona umeshinda tena, watakuona. Zitafika nyakati wanakukimbia. Sio kwamba umebadilika, ni kwa sababu nita zao zimeprove failure. Maana yeye aliye na wewe amekulisha jangwani miaka 40, amekulisha mana wala haukukaa njaa. Huyo ambaye alikuita amekupitisha katika jangwa kwa mavazi yale yale, wala hayakuchakaa wala hayakukubana. Yeye aliyekuita amekupitisha katika jangwa, viatu vile vile havikukubana. Yeye anajua agenda yako, anajua mission. Stay focused, maana aliyekuita anajua kwa nini unapita hapo. Hacha kusikia mawazo yao, hawamjui Mungu wako. Mungu wako aweza kubadilisha majira na nyakati, na Mungu wako aweza kukupa majibu hata jibu usilolijua bado. Trust him. Mwamini yeye. Toka hapo ulipokaa chini ya huo mti. Chini ya huo mti hakuna maelekezo. Inuka tena uangaze, maana yeye ana haja kusema na wewe. Inuka na uangaze, uanze safari.
Maana safari hii sio fupi, ni safari ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa na mission ndefu sana na Elia. Tunamuona hata alipoambiwa nenda Sarepta, alikutana na mwanamke mjane anajiokotea kuni akale afe yeye na kijana wake. Elia anamwambia sikia, nipe nile kwanza mimi. Nipe nile kwanza mimi. Hujajua mission niliyokuja nayo mahali hapa. Nipe kwanza mimi nile. Usiseme mbona mtumishi wao unaweza kuita vya mbinguni vikashuka. Bwana amesema leo hanishushi mana jangwani. Amesema wewe nipe nile kwanza mimi, ili nikutamkie neno linalopaswa, maana ni neno la majira na ni neno la wakati, ni neno lililokubalika na ni neno linalofaa. Nimekuja katika maeneo haya kwa ajili yako wewe mjane. Nipe nile kwanza mimi. Pana wajane wengi katika Sarepta, lakini yuko huyu mama. Nipe kwanza mimi nile. Nipe kwanza mimi nile. Hujaijua mwakila akashiba, moyo wake ukakunjuka. Sikia nikwambie, kama kuna watu wa kuwafurahisha duniani hapa, ili upokee baraka zako, furahisha watumishi wa Bwana, furahisha wazazi wako, waukunjue moyo, uyaone walioyabeba ndani yao. Manake neno atakaloliachia ni sheria na ni hakika na ni la kwako. Mfanye akunjuke moyo wake, usikie atakalokuambia. Elia alipokula na kushiba, alimwambia mwanamke, kakusanye vyombo, kaazime paka na kwa majirani. Sijui kama unaelewa unapoambiwa kakusanye paka kwa majirani. Sijui kama unaelewaga. Yaani vya kwake ndani havitoshi. Hata kama alikuwa na mapipa, amini, havikutosha, akaambiwa kakusanye majirani. Ningekuwa mimi wewe, kwa kuwa nimesikia maelekezo, ningeenda nikifika kwa jirani mwambia usinipe dogodogo, nipe ile lililo kubwa. Una kubwa jingine nipe. Una kubwa nyingine nipe. Kwa sababu gani? Ninajua haya sipewi kwa ajili yangu mwenyewe, ninapewa na wanaonizunguka. Najua principles za kiroho. Ukipewa jua kutoa.
Amen.
Wako wengi watakaofaidi kupitia mkono wangu. Ndio maana Bwana anaendelea kukubariki. Unashangaa mbona nakubariki tu wewe, mbona abariki wengine? Sikia, ajuae kupokea ajua kutoa. Kama wewe unapokea utoi, subiri sana. Mwenye nacho uongezewa. Ni principle moja tu. Anaongezewa kwa sababu anajua kutoa.
Yes.
Wewe unasema Bwana ni hichi kidogo tu ni cha kwangu, subiri kwanza nile ninywe. Elia alimwambia mwanamke Mserapta, nipe kwanza nile.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hichi tu ndio. Kwani mimi sijui? Nipe kwanza nile. Anyways, hatukuwepo kwenye kona hiyo, bali neno limekuja kwa nguvu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunasema katika zile hatua ambazo sasa unataka kunyanyuka, tumesema lazima utafute neno la ushuhuda. Amen. Amini kwamba yeye anayekutunza siku zote aweza kukupa chakula. Kwa hiyo swala la njaa sio hoja. Kama aliwatuma Elia pia aliwahi kulishwa paka na kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni malaika alimletea. Aliwahi kuletewa paka na kunguru. Amen. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuacha ufe. Lakini pia tafuta kutoka katika hilo pango. Itafute sauti ya Bwana. Bwana anasemaje? Ndio utaomba ushauri kwa wale unaowatrust wachache, lakini pia penda kukaa wewe mwenyewe zaidi ili upate mwelekeo. Yumkini asiongee direct sawa sawa na kile unachokihitaji, lakini akakupa direction nyingine ambayo utakayoiendea hiyo unakwenda kupokea muujiza wako kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najaribu kuwaza tu kwenye habari ya yule mwanamke anayesema alikuwa na hicho tu chakula, amekwenda kuokota kuni ili apike chakula afe yeye na mwanae. Kwa nini alitoka wakati huo huo ambao na Elia ndo alikuwa anaingia katika yale malango? Ina maana kuna sauti ilimwambia inuka sasa, nenda katafute kuni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni master planner. Yaani wakati unajiandaa kuondoka, keshaanza kutengeneza muujiza ule. Amen. Kuna wale waliambiwa waende wakamfungue, watamkuta, ambiwa wanafunzi wakaambiwa kabili hichi kijiji, mtamkuta punda na mwanapunda, mfungueni mniletee. Yaani najiuliza huyo mwenye punda kwa nini alimfunga? Alikuwa anamfunga pale kila siku. Anyway, Kwa imani yako haba unaweza ukasema Yesu alipita pale kila siku, kwa hiyo alikuwa anamuonaga yule mwanapunda amefungwa pale. Sawa. Okay, ondokeni nendeni mjini, mtakutana na mtu amebeba pipa la maji, mwambieni kiko wapi chumba ulichokiandaa kwa ajili ya Pasaka. Huyo mwenye kubeba gudulia, kwa nini alikuja muda ule ambao na wao wamekuja? Bwana Yesu asifiwe. Ama Petro alivyoambiwa nenda baharini kavue samaki, yule wa kwanza atakayemvua katika midomo yake ana shekeli, leteni shekeli tukalipe ushuru. Ishu inakuja hivi siku zote. Mungu ana misheni zake huku duniani. Kwa hiyo anapokuambia inuka, fanya 1 2 3, usioji mara mbili. Usije ukapishana. Usije ukasema baba nitaenda baadaye. Inuka sasa hivi, nenda. Ni swala la utii, na utii ni nguzo ambayo wengi imewakosesha na miujiza yao. Alikwambia uinuke saa 1, wewe unakuja kuanza safari saa 6. Tayari umeshapishana. Bwana Yesu asifiwe. Umeshapishana. Nini manake? Alipokuambia inuka, acha kila kitu, inuka. Sababu hujui linalofuata baada ya wewe kuinuka. So, itafute sauti ya Bwana anakuambiaje ili uanze safari. Kwa sababu kuna kitu kinachotakiwa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yupo na sauti yake ni ndogo sana. Hebu soma pale kuanzia Wafalme 19 hiyo, kuanzia pale mstari wa 11.
Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ikaivunja-vunja miamba mbele za Mungu. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu ikawa. Nitarudia 12. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu ikawa. Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka, akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapo Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii sauti ya Mungu haikusikika pale chini ya mti. Amen. Pale chini ya mti tuliambiwa tu, malaika alimwambia inuka ule. Siku ya kwanza. Mara pili akaambiwa inuka ule, maana sasa hivi safari ni ndefu kwa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Alipoinuka na kuanza safari, anaanza sasa kuisikia sauti ya Bwana. Huwezi ukaisikia sauti ya Bwana ukiwa na makelele. Ule muda wa kuwa chini ya mti ni muda wa kujitafakari na kupangua kila kikwazo. Kuipangua hiyo hofu imeingia na kitu gani? Kupangua hiyo mashaka ilisababishwa na nini? Pangua, hayana nafasi. Pangua kwa kujikumbusha mambo makubwa Mungu aliyokutendea. Pangua make Bwana bado ana haja na wewe. Habari ya kusema na bora nife, bado hujamaliza kazi. Hakuna ambaye alikuja duniani afu akataka kujiua. Tunasemaga hata wanaojiuaga wamekosa tu mtu wa kuwashauri. Bwana Yesu asifiwe. Walifikia hii hali ya Eliya ya shida nyingi na dhiki kuu, and then wakawa kama walivyo. Kuna ambao wengine wanafikiaga tu kuwa kama vichaa vile. Lakini Eliya alipoinuka sasa anaanza kuisikia sauti ya Bwana. Sasa sikiliza. Pale 12 kuendelea, Anasema katika kuisikia sauti ya Bwana, sauti ya Bwana ni ndogo sana. Amen. Na kwa kuwa Eliya alikuwa na uwezo wa kuisikia sauti, hata ilipokuja tetemeko alijua Bwana yuko hapa. Ile ilikuwa ni udhihirisho wa kwamba Bwana yupo. Amen. Ila bado hayupo, bado hajazungumza. Yale matetemeko hakuwepo, ule upepo hakuwepo. Amen. Ule moto hakuwepo. And then akasikia sauti ndogo, Eliya, kwa nini uko hapa? Hivi kwani Mungu hakujua kwamba Eliya alikuwa chini ya mti na sasa yuko hapa? Si alijua? By the way, hapo alipo ni wapi? Tunaambiwa ni juu ya mlima Horebu. Si ndio alienda kwenye mlima Horebu? Kishaanza safari ndio anaweza kupokea maelekezo. Kwa hiyo ni lazima ujiinue kiroho toka kule chini, inuka mpaka mahali fulani, ili sasa uanze kusikia sauti ya Bwana. Maanake ndani ya sauti ya Bwana ndiyo kuna maelekezo. Amen. Amen. Kwa hiyo alipoisikia sauti ya Bwana, Bwana akimuuliza Eliya, kwa nini uko hapa? Akaanza kujitetea. Wapendwa katika Kristo, sisi tunaosemaga tunalisoma sana neno tunaelewa. Alo, twapenda kujihesabia sana haki. Mungu, mimi tu tangu nimeokoka kule kwetu, Mungu, huyu mume wangu bado shetani tu. Mungu, hawa watoto wangu wamekukataa kabisa. Mungu, hata baba yangu amekataa kukupokea. Acha bana. Ukisikia sauti ya Bwana, that is golden moment. Do yours. Mwambie ya kwako. Bwana, Jezebel anataka kuniua. Naomba maelekezo yako. Naomba niongoze. Naomba nisaidie. Nataka kuiona njia. Nataka kuona hatua inayofuata. Bwana, kuna nini umeniambia? Nini niende namna gani? Nitembee vipi? Acha kusema uko peke yako. Mungu anathibitika, anamwambia Eliya, hauko peke yako. Wewe unadhani wamewaua watumishi wangu wote? Ninao 7,000 ambao hawatapiga goti kwa Mungu Baali. Hawatamshujudia Mungu Baali. Manabii 7,000. Wewe unaongea kwamba hamna hata mmoja, nimebakia mimi peke yangu. Nani kakwambia? Wewe umewazoea wanaosikika kwenye madhabahu kama hivi. Wako wasiosimama madhabahu lakini wanamcha Mungu kuliko hata wewe. Sauti ya Mungu hii hapa. Wanajadiliana kama mtu na mtu mwingine. Tena mwenye kujihesabia haki, yumkini hata sauti ya Mungu unaisikia kwa nani? Kwa nini zio? Nataka kwa spotly nini? Dots. Mpaka unganishe vidoti ndio unaelewa. Wenzako wanasikia full story. Mwanangu, inuka hapo, nenda mpaka Tabata. Utakutana na mtu anaitwa Johnson. Johnson ana ujumbe wako. Amen. Amen. Wao walianza kuota kama vile nimeota kuna mtu vile mweusi fulani hivi mweupe. Unaona siku nyingine Tabata. Yule mtu ni nani? Tabata. Okay. Tabata, Mungu Tabata. Tabata kuna nini Tabata? Okay. Mungu, ngoja niwe mtii. Ngoja niende Tabata. Ndio unaenda Tabata, Hamad huyu hapa. Aya. Huyu nilimuona. Kaka unaitwa nani? Naitwa Johnson. Ah, okay. Bwana na ujumbe wangu. Upo kanisani. Mwenzako yuko zake mlimani huko. Anapewa full statement, nyanyuka, nenda Tabata, ingia mtaa fulani, utakutana na mtu anaitwa Johnson. Naye Johnson atakwambia kupasayo. Wewe unasema hakuna nabii, nimebakia mimi peke yangu. Tusijihesabie haki. Mbele za Bwana tafuta uso wake zaidi. Tafuta kutimiza ulioitiwa duniani. Tena usijione mtakatifu sana. Kuna wenzako hawapo kanisani na hawatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unaomba, unaweza kusema Bwana ni mimi tu. Hapana. Wewe tu umefanyaje? Oh, wenzetu wapo huko, sisi tuko hapa. Kwani wewe kuwepo hapa ni mateso? Wewe kuwa kanisani ni mateso? Kama ni mateso, bora uendelee kuwa huko huko, kwa sababu kama upo kanisani kwa mateso hakuna unachokipokea. Ni sawa kutoa sadaka huku unanungunika. Mungu nikupe zote hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Kila siku tunasema tujitahidi ili tuitende haki. Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa maana hiyo, ili sasa uweze kumsikiliza Mungu kwa mapana zaidi, lazima utenge muda wa kuwa katika utulivu muda mrefu sana. Zima hizo kelele. Na Bwana anapokuambia Eliya, kwa nini uko hapa? Sio kwamba hajakuona, amekuona, bali anataka ajue wewe unasema nini, ili mwanzie negotiation kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sauti ya Mungu waziwazi na fuata maelekezo. Sikia, kwa kuwa ulikuwa chini, sasa umeinuka, umesikia angalau sauti ya inuka sasa. Eliya, mimi na wakwangu 7,000. Sawa Bwana, kwa hiyo sasa nifanyeje? Endelea kusikiliza kwa makini, endelea kukaa uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akamwambia Eliya, nenda sasa katika mwelekeo huo, kampake mafuta nani? Yehu. Kampake mafuta nani? Elisha. Si tumesoma eh? Amen. Amen. Kwa hiyo kumbe Eliya ulikuwa ni wakati wa kujiandaa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hawezi kuacha wale watu wakiwa hawana watu wa kuwasaidia. Ndio maana nikasema hivi, wakati mwingine tunakuwa chini for the purpose. Eliya yale maneno ya Jezebeli yalimsababisha akaogopa, si ndio? Akakimbia. Lakini katika mkimbio ule anakutana na maelekezo ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kingine kwa Eliya, nadhani na ni mawazo yangu isachi, naamini Roho Bwana ananiongoza. Wakati mwingine pia ile inamshape Eliya asije akawa ni mtu wa kujihesabia haki sana. Wakati mwingine unapokuwa kama mwanadamu, wewe ni mwanadamu, amen, si mkamilifu. Kwa hiyo kuna vingine vinaweza vikaruhusiwa ili tu kukushape na kubalance. Tuliongea hapa juzi, tukasema kuna vitabu ukivisoma vinaweza vikakuhamisha kabisa katika hii dunia wakati unapaswa kuishi. Kwa hiyo lazima ujifunze kufanya nini? Kuvibalance. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema hata Biblia ni kitabu kimoja wapo. Tunasoma na tukifuata maelekezo yake hiyo yote, unaweza ukaona wanadamu wote hawana haki. Wanadamu wote ni waovu, hawastahili. Unaishia kuwanyoshea tu wenzako vidole. Usijisahau kujinyoshea na wewe, kwa sababu na wewe ni nani? Mwanadamu. Lazima ujifunze kubalance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eliya alipewa maelekezo ya kwenda kufanya kule kule alikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa Yehu alivyopakwa mafuta aliua manabii wengi kuliko aliowaua Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alifanya miujiza mingi kuliko Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema usijione uko peke yako. Amini kwamba Mungu ndiye aliyeruhusu haya. Mimi siku zote nawaambiaga tujifunze kubalance. Hakuna tukio linalokutokea ambalo ni bahati mbaya. Sawa, tunatumia kama case study kwa ajili ya sisi tutakapolazimika kuwa down, tusibaki pale kufikia hatua ya kukata tamaa. Amen. Lakini kushuka kwa Eliya palikuwa pana sababu ili aweze kupewa maelekezo mengine, ambapo alipoyafanya basi yalimsaidia kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye Mungu tunaye mwabudu, kwamba ni Mungu anaijua mipango yetu. Anasema nalikujua kabla sijakuumba, nalikutakasa kabla hujazaliwa tumboni kwa mama yako, na alikufanya nabii mbele ya mataifa. Alikujua vipindi vyote vya maisha utajua, lakini kama mja wa Bwana, kama mtumishi wa Bwana, sintabaki hapo nilipofikishwa. Hiyo ni tabia ya kimbingu na ni tabia ya Mungu mwenyewe. Hata Mungu, wanadamu walivyomtenda dhambi baada ya Adamu kutenda dhambi bustanini, tunasoma pale Mwanzo 3 kuendelea, mwanadamu aliendelea kutenda mambo mengi mabaya sana. Ikafika mahali Mungu akasema, mimi siwezi kushindana tena na mwanadamu. Imagine Mungu wako anasema siwezi kushindana na wewe. Aha. Kumbe hata Mungu anaweza kuzungumza hivyo. Yale si ni malalamiko. Hali ya moyo eh? Hali ya moyo ikijaa, kuna wakati unashindwa kujizuia.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini jua lisichwe kama hujabadilisha ile statement. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huyo huyo, ijapokuwa alisema hawezi kushindana na mwanadamu, ni huyo huyo alikwenda kufikiria ni mtume nani, akasema nitamtuma mwanangu wa pekee. Kama dhambi iliingizwa duniani na mtu mmoja, basi dhambi inaweza kuondolewa duniani na mtu mmoja. Akamtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili katika yeye sisi tupate kukombolewa. Ndiko tunapopata uhalali wa agano la ukombozi, ukombozi wa msalaba, kwamba kwa msalaba wa Yesu sisi tumekombolewa, tumefanyika wana wa agano, wana wa ile ahadi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi si dhaifu katika anitiaye nguvu. Haijalishi mahali ninapotembea ni pagumu namna gani, hata wangenidhihaki kwa kiwango gani, hapa napita tu, maana safari yangu bado nazidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mazingira ninayoyapitia, mimi sio wa kwanza. Kama alipitia Elia, alipitia Yesu, hata mimi ni mwanadamu naweza kupitia. Tusichekane, bali unionapo mimi nimeinama, nitie moyo niinuke tena, usinikandamizie pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi naiambia nafsi yangu, sikia nafsi yangu, wewe si wa chini, wewe ni wa juu. Inuka, msikilize Bwana anasemaje. Anasema inuka na uangaze, inuka na usonge mbele, inuka, kaza vigingi vya hema yako, maana wakati wa mavuno ni sasa. Kuna kipindi unakiendea. Tunasema hivi, mafuta mapya, bato mpya. Kila unapoendea msimu mpya, kuna bato mpya. Hakunaga msimu mpya wa kukuzwa juu afu ukaenda tu tambarare. Hapana. Utapitia bato. Tembea kwa makini kwenye hizo bato. Jiaminishe. Tembea kwa ujasiri. Maana msimu huu unakutanishwa na mtu wa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa toka ulipotoka, usiseme Bwana nitaenda wapi. Nenda hata usiko kujua. As long as umeambiwa ondoka. Elia aliondoka. Akaenda asiko kujua. Akafikia chini ya mti. Mwisho akaambiwa ondoka kwa umbali huu. Na alipokwenda mwisho akakutana na vitu alivyokutana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mimi nitasikiliza zaidi na nitahakikisha na kuwa mtii katika yale ninayoambiwa. Nitakupa neno jingine. Siku zote unapopita mahali pagumu, kumbuka hapo mwanzo. Amen. Hapo mwanzo ndo msingi mzima wa maisha na safari yako. Alikujua na alikutakasa. Alikufanya nabii mbele ya mataifa. Tukasoma juzi kwenye Torati. Ndipo atapokufanya kuwa nabii mbele ya mataifa. Mataifa yatatetemeka mbele zako. Maadui zako watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia ngapi? 7. Hayo maneno ni maneno ya Mungu anatutia moyo sisi. Usiangalie wanaoyasema. Hiyo habari ya kesho utaona. Hutafika, tuone watakumaliza, tuone wanatukuteka, tuone, tuone, waambie hizo tuone, mbaki nazo nyie. Mimi najua hivi, hapa napita, hata kesho nitainuka tena. Tusimame kwa miguu yetu.